Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya WCB na wakatoka, na kutoka kwako kulishangaza wengi kwa sababu wewe pia ulikuwa ni kipenzi cha Diamond Platnumz. Yes. Hivi karibuni ametoka Mbosso ambaye pia yeye anahesabiwa kama kipenzi cha Diamond, lakini pia hakuna mtu aliyefikiria kama atatoka hivi karibuni. Pengine kabla ya kutoka labda alikufuata kwa ajili ya ushauri kwamba unajua Big, mimi nataka, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumsaidia kuingia WCB. Alikufuata wakati anataka kutoka?
Of course yes. Of course yes, aliniuliza na tuliongea, tukashauriana. Na nashukuru uongozi pia wa WCB wameweza kumwachia bila complications zozote, na of course ameachiwa uhuru kuendelea kufanya kazi zake. Na ukizungumzia Mbosso ni msanii ambaye anapendwa na watu wengi sana, watu wanapenda sana uwezo wake, na ni msanii ambaye amekuwa anaonyesha uwezo muda mrefu toka ametoka. Mimi nitazungumzia tu kutoka kwenye lebo au msanii kuondoka kwenye lebo. Msanii kuondoka kwenye lebo ni kwamba anakuwa anataka comfort zone ya kuweza kufanya vitu vyake ambavyo anaamini yeye viko sawa. Lakini hilo ndio linakuwaga main. Lakini kitu kingine ni ukubwa. Ukubwa wa msanii kwamba nataka nikue sasa, nitoke nyumbani. Huwezi ukawa wewe miaka yote uko nyumbani tu, uko nyumbani tu, huwezi. Unabidi utoke ukue, kesho usikie Mbosso naye ana Kani FC au ana lebo yake ambayo inasaidia watu wengine. Kwa hiyo that's the thing kwamba ina time itafika ambapo mtu anataka kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ili awe kuku ilibidi atoke kwenye yai.
Na kitu kikubwa ambacho wewe ulimwambia wakati anakwambia anataka kutoka, kitu kikubwa ambacho ulimsisitizia ni kipi?
Nilimwambia wale wale wanaokusifia ndo wale wale watakao kuponda. Bahati Bukuku walisema unapoianza safari wanakutia moyo, unapoonyesha mafanikio vinaibuka vikwazo. Kwa unapoona kwamba unatukanwa sana, watu wanakukriticize sana, watu wanakuongelea vitu vibaya sana, you have to know kwamba wewe ni mtu wenye matunda na umekuwa, unatakiwa uweke nguvu uende ku move forward, kwa sababu watu wengi especially kwenye nchi zetu ambazo tunatoka hawapendi, wanapenda kusupport mtu akue, kwamba huyu ndo anaanza anakuwa, na ukikua hawataki ukue sana, kwamba anajiona nani, anavimba, ye nani, hamna kitu bana, wewe ushaisha wewe, kwa sababu mwanzo watu wanaweza kukuwekea heshima kwamba yeye mwenyewe anasaidiwa bana, lakini ikifika time watu wanaona move mwenyewe, so watu wote ambao watapenda. Kwa hiyo wanaweza kaibuka tu watu from nowhere they start hating, unaelewa sijui. Kwa hiyo you have to be ready na maneno na watu kusema kapotea, hayupo, kashuka. You have to be ready kwa sababu wanaokusifia wale wale watakuponda kesho, lakini unatakiwa ujue kwamba kuna watu ambao pia bado wanakupenda na watu ambao bado wanakusupport pia.
Oh, yeah.
Yes.
Mimi naomba tumalize la mwisho ile hey kwa sababu
Sawa, RAYVANNY, mimi na moja la mwisho.
Yes.
Ningependa kusikia take yako ni ipi? Niliongea na Master J juzi kati, tukapiga story, akasema kwamba wasanii wote wa Bongo Flava ni wabanapua. Na akasema sio vibaya, akasema ndio genre yetu kwamba wasanii wote wa Bongo Flava ni wabanapua. Wewe ni msanii mkali sana, tunaelewa, na pia ni msanii wa Bongo Flava vile vile. Nataka nisikie kwako kama msanii unaichukuaje hii?
Kwanza Master J mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu sana. Lakini sasa anasema vote alivyoongea alikuwa amelewa. Ndio niko najiuliza najibu pointi za mtu alolewa au ni kitu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alikwambia alilewa. Lakini honestly kwamba ukilewa ndo unaongeaga.
Kweli. Kwa hiyo ndio kweli.
No, nataka kumaliza. Nataka kumaliza kuongea.
Anatoka hapa. Yaani lazima atoke hapa. Haina urahisi kubwa.
Nisikizeni, nataka kumwambia kitu kimoja. Wewe sio mtangazaji. Ni kweli sio kweli?
Sio kweli.
Kwa nini?
Mimi ni mtangazaji.
Basi si hatubani pua.
RAYVANNY, tuzungumzie kuhusu harusi. Faima amekuwa akikuomba sana, yani akitamani ndoa, akitamani ndoa.
Hajai kuniomba. No. No, ngoja nikwambie, hajatamani ndoa. Nilivyokuwa na Faima tu, ukipata time utamuuliza. Mwaka wa kwanza tu nimeanza naye, nilikuwa na moto sana.
Wa kuoa.
Hata sijatoka, hata kwetu haijatoka hivyo. Nishaanza kuorganize vitu.
Ya kuoa.
Nakwambia, bana mimi bado mdogo.
Kabla ya Jaden sasa.
Nikamwambia vipi bana nioe bana, tulia bana. Hapana bana, mimi ngoja kwanza subiri. Nikamwambia sawa usijali. Vitu vitakaa sawa tutamaliza. Kwa hiyo niambia hivi, nikasema mwenyewe nisubiri time. Nafikiri time hii sasa mimi mwenyewe I'm ready.
Yake mwenyewe yuko excited pia. Ujue mwanamke kuolewa pia ni baraka.
Ni jambo jema.
Afu pia ujue marafiki pia nao. Unajua unapoona watu wako wengi wa pembeni, marafiki zake wengi ujue ehe, bwana akuoe, unajua zile.
Wakina Nandy hao sasa.
Ila mimi sioi kwa sababu eti unaniambia nioe.
Ya kushinikiza.
Naoa kwa sababu mimi nataka.
Yeah.
Of course Fahyma ni mwanamke ambaye ni mvumilivu. Ni mwanamke ambaye anaweza kukuwekea heshima hata akiwa na hasira. Sio mwanamke ambaye anaweza aka react ikakudisappoint. Kwa hiyo ukimpoteza mtu wa namna hiyo, of course naye unajua unapomfanyia mwanamke vitimbwi anapata cabinets na washauri ambao anakutana na vishawishi pia vingi. Kwa hiyo disappointment zinakuwa ni nyingi katika mambo kama hayo. Lakini mimi nitaongea tu kitu kimoja kwamba mtu ambaye anaweza akawa on your side akakuwekea heshima, akahakikisha uchafuki kwenye public, mheshimu. So watu wote wanaweza hiyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo Mungu akijalia, niloyasema yatatimia.
Mwezi wa 5 inshallah.
Yes, niloyasema yatatimia inshallah.
Oh yeah. Hivi collab na Nandy lini? Yule ni family friend.
Zinakuja, tuna mawe mengi, tutaachia soon.
La mwisho, unamiliki record label na ulimtambulisha msanii?
Msanii mwingine mpya mwaka huu. Mwingine wadanganya. Dunia wako nayo mkononi. Wanajua wasanii wapya, wanajua wasanii waliotoka nje, wanajua wasanii wa nje wanafanyaje. So wanafanya comparison ya wanachokiona huku na wanachokiona kwenu. Sidhani kama wanambully au wanatukana, lakini wanataka kuona kitu bora zaidi. Kinaweza kuwa kitu bora, lakini watu wanataka kitu bora zaidi. Na wanaotaka kitu bora zaidi sio Rayvanny au sio mtu mwingine, ni mashabiki. Mashabiki au watu wanapokuambia this is not good, this is bad, fanya hiki. Unaweza ukamind au ukasema kitu au kuelewa, lakini you have to take it na uifanyie kazi. Ila mimi nitaongea generally kwamba ili show iwe nzuri inataka vitu vingi kwa pamoja. Inataka msanii cha kwanza, inataka watu wa band cha pili. Kwa sababu niliona hata wenyewe walitaka kuifanya wao, ambavyo walifanya wao, kama ukujua, haikuwa ile live tu ambayo iko kawaida, ni live ambayo pia ina auto tune ambao wanafanya wazungu. Sasa live yenye auto tune manake inatakiwa uimbe kwenye key. Ikiwa kama hujaimba kwenye key kuna kuna changamoto. Lakini ukiacha hiyo, pia kuna live inayorushwa. Live inayorushwa pia inatakiwa itoe sound nzuri. Yaani the way wameweka mic na kila kitu. Unakuta mtu aliyekuwepo kwenye show anaweza akawa alienjoy show kuliko ambaye alikuwa anaangalia kwenye live. Kwa hiyo tuangalie vitu vingi kabla tujaenda kusema msanii kakosea au kapatia. Watu wetu wa live wawe sawa. Watu wa bendi wawe sawa, watu wanao balance zile sauti kuzitoa ziwe sawa, ili lawama isiwe kwa mtu mmoja. Wewe unaweza ukaimba vizuri lakini mtu asisikie sauti. Unanielewa sijui?
Kwa sababu ya watu wa live.
Kwa sababu ya watu wanaorusha live. Au kuna muda mwingine unakuta wewe msanii unaimba vizuri, mziki uko chini, vitu viko juu. So it's about kubalance vitu na vitu vyote viende kwa pamoja. Hata wahamisha picha.
Oh yeah.
Unajua unaweza kuwa kwenye live inatoka engo hii, inakuja engo hii, inatoka engo hii, inakuja engo hii. Kuna engo hata kama mtu anafanya kitu kizuri ukiona it's boring. Kwa hiyo ni swala la kiujumla, tusistiki na msanii tu, waandaaji, watu wanaorusha live, watu wanaofanya band, wote tuwe uniform, tutoe kitu kizuri. Tuangalie sana kwa wenzetu, tufanye kitu kizuri. Na kitu kingine ni kuangalia best. Unapofanya labda tuzo au unapofanya show, usiangalie eti mimi nampenda nani au mimi namtaka nani. Angalia kwamba nani anaweza akafanya nini. Umenielewa sijui? That's the thing pia cha kuangalia kwamba wewe umempeleka. I'm not sure kama Marioo alifanya rehearsal. Ninavyosikia kama walikwenda kwenye rehearsal, kulikuwa kuna muda walioenda wakaenda tena wakarudi tena. Hata wakati wamefanya rehearsal unakuta mtu hajapata muda mzuri wa kufanya rehearsal, watu hajapata muda mzuri wa kushikana, kwa sababu wasanii walikuwa wamepewa muda mdogo mdogo sana. Kwa kama umepewa nyimbo mbili, unakuta hata muda wako wa kwenda kufanya rehearsal uweze kustick na watu pia unakuwa ni mdogo, kwa sababu performance ilikuwa na watu wengi sana. Kila mtu alikuwa na perform. Ukiangalia karibia watu almost 20, kila mtu alikuwa live, kila mtu ana perform. Sasa pale unabidi uchague watu ambao bana hawa watu wataperform, ambao wapate muda mzuri wa kuorganize na watu wa sound, watu wa live, watu wa kila kitu. Nafikiri changamoto ilikuwa hapo kwamba performance zilikuwa ni nyingi na kila msanii ana set yake. Atavyoimba Harmonize ana key zake, atavyoimba BN ana key yake, atavyoimba Marioo ana key yake.